Sana na jela ndo imenikuza, maishani mwangu sina cha kupoteza. Nishasota sana na dunia ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha kupoteza. Dele nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana wa naruka nawe. Dele nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana wa naruka nawe. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua. Yeah. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Unajua dada Viki, ni wanawake sio watu wazuri sana.
Seba, kwa sababu gani unasema hivyo na kwa nini unapenda kuwazungumzia wanawake?
Unajua jana nimerudi nyumbani, nimemkuta mke wangu kalala na kitwete. Hapa najifikiria sijui nimfanye nini.
Hiyo mimi nimeipenda hiyo. Hiyo nimeipenda hiyo. Umeelewa? Sasa sikiliza mwanangu, usiweke. Yaani usiweke mwanangu. Wewe lete mapene tu hapa. Umeelewa? Lete mapene kama vipi mimi naenda kumaliza mchezo. Na kamata napiga mambakati tu namaliza mziki. Umeelewa? Huo mpango unaongea na Viki tu hapo tunamaliza, umeelewa? Alafu wewe Viki uelewi tu. Mimi nakwambia vitu vingine ni kama hivyo namaliza. Kwanza mimi nimepamisi jela sio namba 6 hapo kwa wanangu wenyewe. Kuna mchizi wangu mmoja yo. Tena yule ndugu yangu Nase Escobar, unamjua Nase Escobar wewe mwanangu? Nase Escobar. Sio namba 6 hapo kwa Masera hapo. Mimi ndio Rich Angana. Ongea na Viki hapo. Tunamaliza mziki kila kitu barida tu. Mimi sichelewi. Nusu saa nyingi. Nikirudi hapa nimeshamaliza kila kitu. Hiyo mimi wa leo.
Hivi wewe Angana una matatizo gani wewe?
Nishasota sana na jela ndo imenikuza, maishani mwangu sina cha kupoteza.
Yaani wewe ikipita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu lazima uwe mikononi mwa polisi. Eh? Kila siku selo wewe tu, kila siku wewe mwanaume una matatizo gani wewe jamani? Mimi mbona sikuelewi?
Nishasota sana na dunia ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha kupoteza.
Kwani wewe hujasikia hapa? Sina kuvunjia makodi kabisa hapa. Ni Mwamisi Basera. Au ni Bechi Mri?
Dele nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana wa
Hey. Kwa kweli nakutafutia mwenzio. Hapana.
Acha zako wewe, kuna mtu anaochoka kwao.
naruka nawe. Dele nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana
Mkata kwao mtumwa, mimi jela kwetu, shauri yako.
Tena Seba, usijaribu hata siku moja kumuonyesha huyo mtu.
wa naruka yeah. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua.
Huyo mwenzako atampiga mpaka amuue. Huyo mwenzako kumuua mtu au yani aone tatizo. Yaani uko jela huko ndo maisha yake unapomuona hapo.
Yeah. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nilishachafua.
Hey, usio kanitafutia matatizo.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Oya. Oya, kashaanza mambo yake.
Shasizi dali.
Wewe.
Oya babu, nini mwanangu, mzigo wangu wa 900 unanirushia mwanangu, unajua unanirushia steam babu. Mwanangu niko mbali, unanichanganya, unaleta masente plate nini, maana mna gani vipi, una jamsosala gani unazingua hapo mjini kati, sawa?
Sema nini? Sema sikiliza. Huyo yenyewe hapa nyewe maskani.
Wewe unasemaje sasa mpaka dakika hii unasemaje sasa?
Umeelewa? Tafuta mzigo wako 900, janja mwenyewe kaja na mzigo wa 800. Kama vipi utaishi nao?
Oh mwanangu unalocha kinyama mwanangu.
Nalocha nini sasa?
Sasa ndo nini sasa kuharibiana mistimu mwanangu, leta misente
Sema nini?
Oi, oi, oi,
plate sio jamso.
Ah.
oi, wana vipi?
Oya.
Ah, good niambie.
Mko poa?
Ah.
Hizi hapa.
Kama kawaida mimi mkubwa.
Kubwa vipi?
Yaani sana tunaona mmepoa nini kweli?
Na usio. Mkubwa nini?
Kuna kolo huko kati kanizingua kinoma, yani kanizingua kishenzi. Alafu mimi sijataka kumlemba yani. Yaani unajua wakati nakuja zangu huku alivyonizingua nikaona huyu vipi dogo mbona analetea manjegeka?
Kwa mkubwa. Yaani kwa hiyo mtu alikuletea mazingira anajifanyia kufahamu.
Yaani ule dogo mimi na imani anijui. Lakini nasemaje ule kolo nikimshika. Yaani lazima nimpige ngumi moja mdomoni atoke jino, lakini nilikata.
Du.
Funua nikata.
Sema nini?
Una bigi mmoja hivi, jamaa mmoja mbavu anamuita nani yule?
Kausha bi.
Dula.
Huyo yani yeye kaambia oh, bi mkubwa acha so fresh. Yani katoka bado, lakini yule sio siri, yule kolo nitamsaka chocho kila chocho. Nikimtia mkononi bwana atasema hapo labda sio mimi wana kwenyewe, sio siri.
Sema nini bi mkubwa? Kama vipi tulia, sio tutaenda kuruka naye.
Ndio.
Au sio? Yaani tutaruka naye safi tu, wewe mwenyewe utakubali.
Yaani karushia simu zangu zote ule kolo. Yaani ule kolo namsaka chocho kila chocho, nikimkuta tu udadareki kasema na mimi kazaa na mimi.
Kana mimi ninapokubali tena.
Oa bi mkubwa.
Niambie.
Kawa sheria sheria, uchizi uchizi.
Ah, Gada boy.
Gada boy ndo mimi sasa.
Gada mwenyewe.
Wewe.
Hey, hapana chezea Gada mwenyewe.
Ah.
Kichwa
Bwana.
Ah.
Gada mwenyewe.
Gada boy huyo ndo mimi sasa.
Oa.
Bwana, babu yani nini?
Oya bi mkubwa. Yaani siamini.
Mwanangu mwenyewe hapo yani apingishi mtu yani. Sio siri.
Alafu naona kabisa bi mkubwa. Barabara imenyoka ni kwangu. Matatizo haya.
Mzee wa kucherega cherega sasa.
Ah.
Ah, mi wa leo. Mbele wapi bibi mkubwa? Mimi nilikuwa sero namba 6 hapo. Tembeza kwanza skaka.
Hapa hapa.
Oa mwanangu, sema nini? Bora uvotinga mwanangu, najua namna gani vipi. Yaani ile kwa Madiba tunatimba wote mwanangu, laundi geuka, au sio mwanangu?
Alafu spora yenyewe mbona ina skanka hii?
Mwanangu ngoma achana nayo.
Oya sasa hivi mambo sina sina.
Mimi nitaka niseme lakini mwisho wa siku ile nikaonekana nitaleta mabwela mengi muza shingo.
Tembeza basi bwana.
Nimeamua kukuonesha mwenyewe uonege yani.
Ah. Oya sikiliza. Hivi fegi ya sasa hivi hazipandi.
Asielewi yani, naona kama vile skanka hakuna yani.
Tembeza uelewe.
Ah. Wewe naye sikiliza mdogo wangu. Ila hapa jembe ndo kwanza nimeingia afu sigara mwenyewe na kinyonge nacho. Au sio? Sio michongo kama hii hapa.
Oya, acha na kuchimbia na biti kwa ajili ya fegi. Hizi yenyewe fegi tu. Oya, mtembezee dogo fegi.
Bi mkubwa sio namchimbia biti. Yaani hapo nampa mimi migongo ya kazi.
Oya sema nini mshikaji wangu? Mimi nilijua ile umeingia zako kwa Madiba pale, ya unarudi umetinga hapa mwanangu, najua utawala au sio? Kwa Madiba tunaingia, sio mwanangu au vipi mwanangu? Yani ile nganga au sio?
Oya boy, hebu mpe fegi dogo.
Tembezee si ndio?
Mtembezee dogo fegi.
Maishani mwangu sinaga cha
Sema nini? Kabidi mwache tu bi mkubwa blaza bila shida.
Oya, nimesema mimi utawala, kauli ya mwisho hapa maskani ni mimi.
kupoteza,
Mpe fegi dogo, chukua fegi.
nishasota sana na dunia ndo imenifunza,
Ah, tuendelee maskani
Au sio?
Dogo, haya.
mengine.
Sema unajua kama nini ujue vipi mzee Kasongo?
sinaga cha kupoteza.
Sema nini?
Twenzetu kwanza kati.
Au sio?
Mimi nashinda maisha
Ndio, wewe twende kati tukachukue mazaga kwanza.
Unajua bi mkubwa yeye kapita unajua au sio?
Bi mkubwa tunatimba sasa hivi au vipi bwana?
Usione kama nakuvunjia heshima.
Wewe jikatae bwana, na usitaki kuonyesha simu na mwingine nitakuzingua.
Baridi tu.
Ana shobo kinyama mshikaji.
Acha jikatae.
Yaani ile ndezi mwanangu.
Oya dogo, fanya mpango kachukue dawa tano lete hapa pasta ya chapu haraka.
Vitungo vyote tayari nishachafua.
Baridi.
Oh, rusha sigara hiyo mwanangu.
Matukio yangu hakuna asiyelijua, magereza yote tayari nishachafua.
Wacha aondoke nayo, mimi nitakupa fegi, nimwachia tu dogo.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Sikia Viki, na shida ya 20,000 maana nimetoka katika mitikasi yangu na sielewi.
Yaani unahitaji tu 20,000 rahisi kabisa. Kwa hiyo huyo mwanamke wako ambaye wewe mwenyewe unasema unampenda, sio unamfanyaje? Ambaye anazishika akili zako anazichezea vile anavyotaka yeye. Anashindwa kukupa 20,000.
Hebu tuachane na hayo. Ushaelewa, achana naye yule. Hebu nisaidie mpenzi wangu.
We tena tengua kauli yako, mimi sio mpenzi wako. Una uhakika mimi mpenzi wako?
Tuachane na hayo basi.
Bwana we, vipo vya kushare lakini sio mapenzi.
Sikia mpenzi wangu.
Tena Angana huwa anakuja Angana. Tena nitakuja.
Niambie.
Poa.
Sio poa, sifikiri sijaona kitu wewe. Mimi si wa leo. Mimi naitwa macho darubini.
Kitu gani cha jamani?
Naelewa unavyomsebenza huyu fara amekaa hapa. Mimi nakwambia angalia wewe, utapoteza mimi na hasara.
Utaniumiza bwana.
Nitakutoboa mwili huo na mavidore. Shauri yako. Wewe endelea na mishi zako za kifarafara hizo hizo, unanichukulia mimi barida, yani unanichukulia mimi kama mangwea wengine. Mimi downtown kitambo kwa taarifa yako. Niko town hapa, kibao cha kwaheri Dar es Salaam kiko zake juu pale Magomeni pale ndio unaambia kwaheri Dar es Salaam, mimi nipo downtown hapa. Unaniambia nini mtoto mdogo kama wewe, sisimizi tu kwangu. We vipi wewe? Sikiliza. Fanya mpango wa msosi basi hapa. Mimi menyu naona meza imekauka hii.
Msosi upo. Tena upo mwingi tu.
Lakini kabla sijakupa msosi na mambo yangu na yani na ya kwangu nataka nikwambie. Hivi wewe Angana, nguvu ulizokuwa nazo wewe, akili ulizokuwa nazo wewe, lakini nguvu zako na akili zako hazifanyi chochote na hazileti maendeleo yoyote. Wewe kutwa ukikaa sehemu na kufanya kazi ya kuongelesha mbali, si jela kumefanya hivi, si usela amefanya hivi. Yaani akili zako hazifanyi kazi kabisa. Akili yako yote imejaa jela tu. Yaani huwafundishi kitu chochote cha maana. Sasa unawaambia habari za jela wao ili iweje? Lakini wewe mbona mambo yako mimi sielewi?
Kwa hivyo unielewi. Si ndio?
Sio kama sikuelewi wewe, yani sielewi mambo yako.
Ah, wewe sema kama unielewi sema, ina maana tabageto usiku uelewi, si ndio?
Ah, mambo ya usiku hicho kipengele kingine unachokiongelea.
Sasa ninachokuelekeza mimi kitu kimoja, angalia.
Utaniumiza samahani.
Utapoteza nitakutoboa na kucha mimi.
Vipi? Ah.
Wewe vipi unaleta ushamba wako? Wewe unachukulia baridi. Mimi sitaki na kupita mimi apite kunguru mwingine. Ama madogo rasi mimi nawaelekeza tu, nawaambia kabisa ni kwamba mimi sitaki. Umeelewa? Waangalie, sio kama masero kule tunaingia, masero tunaingia sisi wenyewe wenye maskani kwetu.
Maishani mwangu sina cha kupoteza,
Umeelewa? Mimi sero toka mdogo. Angalia sana. Wewe kama misosi basi hapa kama vipi?
Sasa kama chakula twende ukale ndani.
nishasota sana na dunia ndo imenifunza.
Kwa sababu unaona kuna wateja hivi, huwezi kula hapa mbele za watu wanakuangalia.
Maishani mwangu sina cha kupoteza.
Twende ndani ukale.
Dile nashinda maskani,
Hapa huwezi kula watu wote wateja na utakulaje hapa?
Kwanza siendi sasa. Na kufahamu wewe, jua lote unataka ukanifungie ndani huko.
ukishoboka mwana naruka na dile nashinda maskani, ukishoboka mwana naruka kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua.
Niache kwenda kukaa zangu kwa masera huko unifungie ndani na jua lote hili. Kwa acha zako wewe, nakuelewa. Msasi kama vipi wewe kumiko siji. Ndio nimeshakwambia sasa. Hoyo mi wa leo.
Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Oya, dau jelo. Ameenda kukata dau jelo. Oya wewe Mpemba vipi? Umeipenda hii? Chukua.
Hapana, mimi na yangu.
Chukua unapewa.
Hapana, na yangu ya.
Oya wewe mkubwa.
Nini?
Sema nini, acha kuwatisha watoto hao.
Asana mtisha nini anaona analeta mkono huku?
Utakuwa vipi? Changa hapo watu tukate mzigo twende sawa.
Mimi namtia Abedi huyo.
Haya. Unamtia Habedi eh? Oya nani anakata?
Akata mwenye kiuno. Toa bibi mzaa mama hapo.
Oya mchumba shika sigara.
Changamkeni changamkeni hapo. Toa mzungu, unataka nini tena? Au sio?
Hii umechukua tu 200 sio yako bwana.
Ngoja basi. Weka hela twende tena hapo mdogo wangu. Mbona umekuwa mnyonge mnyonge vipi? Eh?
Oya changa karata tu, sio muda wa kupiga story
Sijui unapotea
Oya chukua
maskani hapa.
wapi, sijui.
sigara.
Baridi. Sema nini, mimi nitakugea jelo yako au sio?
Na hii oya.
Unajua sielewi hapo. Unajua zile kwa mara pili.
Sema nakugea jelo yako babu, si nikwambia nakugea.
Bibi huyu Abedi wangu mimi anamtia hapo.
Sio abedi tu, kama vipi mshike kwanza.
Na vipi kila mtu achukue chai.
Kama ndio hivyo basi oya sikia.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi. Mimi si nimekwambia sikiliza basi.
Sikia sasa mbona tuelewani hapa?
Wewe nimekwambia mimi nitakugea jelo yako. Unaanza kuleta mizozo ya nini sasa?
Hii hapo nimedondosha, kwani kitu gani endelea na mchezo mwanangu?
Haya mimi napandia hii hapa 200.
Vipi wewe? Angalia usianguke. Unapopanda huko uongo.
Maishani mwangu sina cha
Dogo kaweka karukarube.
Twende pale.
kupoteza, nishasota sana na dunia ndo
Sema twende tuhangaike hangaike.
Kata tisa.
imenifunza.
9 au sio?
Maishani mwangu sina cha kupoteza.
Yote. Yote au sio? Yote.
Dile nashinda maskani, ukishoboka
Yote. 9 na 9 ndani.
Hii hapa 200
mwana
9 ndani au sio baridi.
tena. Watu ndio hivyo.
nashinda maskani, ukishoboka mwana
9 chafu moja hii. Na 9 ndani.
Mimi nishaweka 200 mimi.
Wewe tuweke mara ngapi mwanangu?
9 ndani, si unaongeza hela.
yangu hakuna siyenijua,
Oya.
Wewe kata
Baridi.
vituo vyote tayari
kwanza hapo.
Oya.
nilishachafua.
Tulia basi.
Wewe sasa za kwako mwanangu?
Wewe unadai change hela yako ni kwamba
Wewe saa zote.
Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nilishachafua.
nitakugea. Usilete mchongo leo. Usinione mimi mwenyewe kolo.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo,
Wewe unasemaje mwanangu?
Au sio? Kwa mimi nikisema ni sawa.
Unasemaje?
wananitanga nabo.
Wera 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 wera.
Tia baridi mwanangu, wewe unasemaje mwanangu?
Oya mzee wa kazi.
Nyie vipi sasa mnaenda mnalisema za ajabu?
Ah, sasa
Vipi?
Tunashangaa bwana. Sema vipi?
shangaa nini mwanangu?
Vipengele vyenyewe hapa vishaisha.
Oya, nipe jelo langu mwanangu, nipe jelo langu,
Oya nipe na mimi
Oya kausheni
nipe jelo langu, nipe jelo langu.
200.
basi, mbona mnakuwa hivi wanangu?
Oya, blaza mwanangu tulia, huyo ana jelo langu.
Ah.
Oya, nipe jelo langu mwanangu, nisije kupotea mjio mwanangu.
Sikiliza basi. Si nilikwambia nitakupa.
Nipe.
Kelele za nini?
Nipe mwanangu, acha kumbwaya sawa. Weka jelo.
Unajua kuchonga?
Wewe unasemaje mwanangu?
Sasa na wewe utoe hilo jelo.
Baridi baridi, toa jelo mwanangu.
Sema nini mimi jelo nitakupa, sema ngoja tumsikilize brother mwanetu. Au sio bwana? Mwenyewe anaweza sikia kaja na mapumba.
Weka kwanza mwanangu, weka kwanza tuongee vizuri.
Sikilizeni basi, mimi nakuja hapa naona kama mnaniletea machegeka tu, umeelewa?
Wewe dogo mimi nakujua.
Ehe.
Mazako anauza vitumbua juu pale uende Basikonga. Alafu unazingua unakuja kushinda. Uko unafikiri tunaona raha. Huku unafanya nini dogo?
Sikiliza Nkari, kule shule jao tu walimu watuzingua, bora tuje kukausha huku.
Oya blaza. Sema unachokisema kwa sema madogo nao wanazingua ujue. Au sio bwana? Kama madogo wanazingua hapa alipo ujue shule washafukuzwa, alafu washage barua wapeleke majumbani kwao. Au sio? Wewe barua umepeleka?
Hazijafika.
Unaona sasa kwa nini hujapeleka barua?
Jao.
Jao. Yaani unaitikia kabisa jao. Au sio? Kuna nini?
Ah, ukiangalia kimazingira nini mwanangu? Sema sio mbaya, sio kesi wala cha nini wala achie. Mwanangu si wanaunga hapa cha nini?
Wanatuchangia changia hela fegi hela ganja.
Kausheni kwanza, kausheni kwanza, sio hivyo.
Waachieni jamani, anatungia hapa 200 200 nini za fegi nini.
Acheni hizo bwana, acheni hizo, mnapoteza madogo. Umeelewa? Mimi mwenzenu sina cha kupoteza. Umeelewa? Simjui fadha wangu, simjui nani. Mimi nimetupwa mastendi huko na kuwa mwenyewe toka mdogo jela na mimi na jela. Alafu angalia denti kama huyu sasa eti anatoba mavipindi kibao kwenye masikio, alafu anaenda anasema na masikonga. Sikonga gani anakwenda udogo? Anakwenda sikonga gani dogo? Acheni zenu. Wewe dogo sikiliza, jikatae basi.
Mimi siondoki hapa, mimi siondoki.
Sepeni wadogo.
Wewe Ankari, nipatie karume wangu.
Lakini kweli yani. Wewe inuka.
Wewe sikiliza kausha.
Nipatie Abedi.
Ah, mwacheni huyo mwanamke mwanangu demu anaweza
Mimi namtaka Abedi wangu, nipatie Abedi wangu kwanza ndo niondoke.
Au
Si huyu
mwanangu.
sio wewe wa kiume?
anaondoka naye wa kiume? Oya, nenda na mwanafunzi mwenzio.
Sema nini? Changamka changamka, sema changamka.
Simama, ukiambiwa fasta simama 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 na wewe na wewe inuka Mpemba, nenda nenda.
Changamka. Hapo sikilizeni nikwambie, au sio? Kuanzia leo yani, sikilizeni kauli za blaza.
Simama Mpemba, simama.
Mwana kinyonge sasa.
Simama Mpemba.
Alafu unajua nyinyi madogo mnataka mnijue mimi nani. Nitakuja kuleta madhara. Nitafanya madhara alafu dogo nijue mimi naitwa Rich Angana, Rich Angana, Anganaboy mzee wa kucherega. Unanijua mimi dogo? Mimi sio leo mdogo wangu nakuelekeza, umeelewa?
Wewe simama uondoke na
Wewe jikatae, jikatae kabisa, jikatae.
Ankari, namtaka Abedi mimi.
Jikatae dogo. Ujue, umeelewa?
Basi naomba nimpe Abedi
simama hadi.
Oya mwanangu
wangu.
Wewe dogo
tutakuja kucheza nyumbani.
Abedi wa nini?
jikatae basi, jikatae basi, jikatae.
Nipatie Abedi wangu basi.
Umeelewa dogo? Dogo jikatae.
Nipatie Abedi wangu wewe.
Mtie block moja udogo kwanza alafu tuelewe sasa.
Na msije tena.
Mizigo hiyo baba.
Hawa madogo anazingua hawa. Sio wengine tumeshakaa sana masero.
Ha?
Oya blaza. Kwa hiyo umekaa miaka mingapi?
Sero mimi nimekaa miaka miwili. Unajua nini mwanangu? Nilikuwa Marichard Bay hapo. Wamenidandia wazee. Night kwa night mzee natua Tanzania hapa, Tanzaniano. Umeelewa? Ndio nimetua juu night kwa night hapa. Asubuhi mzee huyo nimepelekwa kwa Pilato. Nafika kwa Pilato, Pilato mwenyewe ananigonga nyundo mbili mwanangu, miaka miwili nikaona fresh. Kwa sababu mimi kule siko ntawa, mimi kontawa, mimi sio leo. Kule mimi nimefika maskani najua kabisa narudisha home tu. Nimeenda zangu maskani kule nimekausha miaka miwili ndio mzee natimba kama hivi sio. Mimi wa leo.
Kwa umepata tabu kishenzi blaza.
Unafikiri tabu mwanangu? Mimi sasa kutoka mtoto. Mimi simjui hata mjomba.
Kila kujimwembeni mwanangu.
Niteseka sana na dunia ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha kupoteza.
Alafu nataka usera, angalia. Yaani mnajifanya masera alafu mnakimbia. Unakimbia nini sasa?
Ninashinda maskani, ndo maisha yangu.
Unakimbia nini? Yaani wewe unajifanya msera alafu unakimbia mamwera.
Ukishoboka mwana
Sasa mimi nawasubiri waje hapa hapa.
ninashinda maskani, ndo maisha yangu.
Kwanza nimewamisi masera zero hapo. Nirudi zangu zero namba 6 kwa masera hapo.
Ukishoboka mwana wa
Oyo, mimi wa leo.
kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua.
Piga migari ya bure, piga makila kitu.
Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Kiko chata, Kibiti chata, wananitangana
Unajua mimi habari za mapenzi sizitaki. Umesikia? Mimi na wewe mapenzi tushamaliza muda mrefu. Nipe hela yangu.
Sasa vipi?
Nipe hela yangu bwana.
Mbona nikopesha mbele za watu hivi lakini?
Mimi sitaki mambo. Ndio ninazidi. Wewe nafikiri unijui vizuri. Nafikiri unijui vizuri, mimi ndo vipi?
Sasa mbona tunaongozana hivi?
Kama ulikuwa unanisikia huko, mimi mapenzi.
Oya, sikiliza wewe. Zako. Umeelewa?
Sana na jela ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha
Nige kipuri hicho. Hicho nishakipenda hichi sasa.
Usifanye hivyo utamuumiza huyu bwana.
Wewe unasemaje wewe? Wewe unasema nitakutoboa macho na kuni hizo, usilete mambo zako hizo hapa.
Nishasota sana na dunia ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha
Mimi unajua kodi zake huyu. Wewe unataka baridi za kipara, mimi unachukulia baridi. Eh?
Wewe unajua kama huyu mteja
kupoteza.
Kwanza huyu unaondoka, sikiliza, huyu unaondoka naye.
wangu.
Maana nikimfanyia kila kitu hapo.
Ninashinda maskani, ukishoboka mwana wa ninashinda maskani, ukishoboka mwana wa
Alafu angalia sana, mimi sio leo wewe. Sawa, nitakugeuka hata wewe mwenyewe nikumeze kabisa, nikujue kila kitu hapa. Twende. Twende bwana. Twende zetu.
Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua. Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Kisa chata, Kibiti chata, wananitangana
Mimi mkubwa mbona jisonya sonya?
Anganaboy wangu. Da.
Unajua ngoja kwambia kitu kimoja bi mkubwa, ni au sio? Yaani hapa yenyewe yani toka tulipokaa au sio bwana?
wananitangana.
Unaweza kufikiria yani ukawaza ni wazo lako. Ni Angana tujamkuta. Unaweza kusikia kashaishia jela.
Da. Aise, unajua kampa kichapo yule mshikaji, kampa kichapo, kamburuza mtaa mzima yani.
Sema nini bi mkubwa? Yule jamaa yeye naye pimbi tu. Au sio? Yaani yule jamaa pimbi, yani kuchakazwa kitu cha kawaida.
Ha?
Yaani kuchakazwa kitu cha kawaida. Isikuume roho, yani usimuone imani yani. Kwa sababu gani unajua? Yule mchizi akati ngome. Yule alikuwa anaishi na Viki.
Ha?
Yaani iko ndo ninachokwambia. Kwa hiyo ile kupigwa, sijui kuchakazwa, sijui mtani wanajua, sijue. Yaani ile baridi tu.
E bwana, akijua Angana kama huyu mshikaji ndo shughuli yake ndo hiyo hapo kwa demu wake, unafikiri itakuwaje? Ninavyomjua mimi Angana, yani lazima ataua mtu. Da.
Yaani ndio mwenyewe sasa, usio bwana uchunguzi yani kwa umri wako, yani toka ulipofikia hadi sasa hivi. Au sio bwana? Na uangalie kabisa kwenye maisha siku zote yani. Yaani mtu bora hata kudhulumu hela. Sio mapenzi.
We, soma.
Umeelewa? Sio nini? Sio mapenzi. Mapenzi yanauma zaidi ya sindano.
Unajua nini? Haruna mimi alinipanga kampiga yule mshikaji kisa gongo. Sasa hili akili jua hili.
Hizo nywele zako unazipenda kweli uzishikashika?
Wera.
Ah.
Aya.
Gana boy.
Hiyo hapo. Oi. Ngoja kwanza.
Niambie.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Leo niko vizuri leo.
Ah. Leo hutaki kugongea?
Sasa mi wa leo.
Baba amekuja na tini mzima.
Leo wazungu Ulaya. Tembeza tembeza kwanza mechi.
Ah, umenunua tini unashindwa kununua matchbox sio?
Tembeza mechi kubwa. Ora. Kibiriti chenyewe unakichukua kistaa mdogo wangu. Unafikiri utani?
Sema nini blaza? Yule mshikaji umeachana naye wapi?
Yule fara nimemchezesha vitasa. Piga sana vitasa. Kila akinuka piga vitasa, kata sana mitaba ya kutosha tu. Umeelewa? Alafu baadaye sasa baada ya kuchakaa sana nikamwambia sasa sikiliza. Na kupeleka polisi, umeelewa? Alafu sasa ole wako ukifika polisi pale ujifanye eti si mimi ndio nimekudhuru, umeelewa? Wewe pale unaenda kusema issue nyingine. Unapewa PF3 na kupeleka moja kwa moja mpaka polisi. Yule nimefika naye pale ananitoa maelezo, mimi nimekaa pembeni namwangalia tu. Umeelewa? Baadaye wamechukua PF3 wamemwandikia mzee, nimempeleka kwa Dr. nani pale juu pale mnamuita nini Nyakaziribe, nimempeleka kwa Dr. Nyakaziribe pale, nimemtema pale, ndio mzee nimekuja kutimba maskani hapa.
Oya Angana, ulivyoenda naye umembeba kwenye bodaboda, kwenye bajaji au umemweka mgongoni?
Yule buruza tu. Yule nimeburuza tu, tembea kama sero tu.
Ah?
Unajua sero hakuna kuumwa kule. Tembea mbele, mimi nyuma, buruza yule peleka mpaka polisi pale, buruza mpaka Dr. Nyakaziribe. Unafanya mtani na mimi nini? Mimi sio wa leo. Mimi naitwa Rich Anganaboy, mzee wa kucherega cherega, mzee wa kumaliza mpira dakika 90 mimi namaliza tu. Mimi wa leo.
Kwa hiyo mjomba ulivyombeba yani umeenda naye mwenyewe kituoni.
Timba Umwirani. Timba naye Umwirani pale pale.
Kwa mkubwa, ili jeshi.
Bwana, hilo jembe.
Umejitoa mwanga mwanangu hadi kituoni na mzoga wako.
Mimi wa leo.
Hizi.
Oya, nauliza tena na madamdamu nini vile miguu ulivombonda bonda magoti vile, yani vile vile umepeleka mzima mzima.
Yule katembea vile vile. Umeelewa? Alafu sasa nataka niwachane na nyinyi kabla siendelea na story yoyote. Umeelewa? Yaani muda ule pale, yani wote mmesikia tu yule fara kaja hapa. Wote mmesebenza, mmetembea huko. Sikilizeni nyie.
Yaani nyinyi mkikamatwa mnaishia mamwerani tu pale, ndugu zenu wanalialia tu changa changa vibichango nini, wanakuja wanawatoa pale. Ukirudi uraiani unajiona we star, unajiona mjanja. Fanyeni mpango na nyinyi mnakuja kuzuru siku moja maskani Maom Chiparanga kwa bwana Jela. Umeelewa? Mnatimba siku moja na nyinyi mnazuru pale, mkija hapa nini fresh tu, mambo yote yanakuwa barida. Umeelewa? Lakini sio hivyo mnazoleta nyinyi hizo kavu hizo. Nilikuwa na wachana, nimemaliza sasa, nimeshawachana, nimewamaliza, alafu tutaongea sasa story nyingine. Leteni mambo sasa.
Oya boy, si tumekuelewa. Tutajirekebisha na kila tukio likitokea hakuna mtu atakayekimbia. Tumalizie ile story yetu kwanza. Baada ya hukumu ikawaje?
Baada ya hukumu sasa, Pilato kashamaliza kila kitu, nimekutana na mwera mmoja pale maarufu sana, huyu anaitwa Zero huyo. Huyo asikilizi chochote huyo, kafika pale kalipiga matero tu pale kila kitu, piga matanji kila sehemu nini, unapiga matero pale moja kwa moja inafunguliwa sera ya mahakama, mzee anakuchomesha mahakama pale. Unaenda kukutana na wasera tofauti mule ndani, kila mtu na makesi yake, majera tofauti. Unakuta mwingine anatoka Maukonga huko, mwingine ametoka kwa Jela, mwingine akademia huko, mwingine ametoka wapi, mwingine amemtoka Maisupiro huko. Unamjua Isupiro wewe? Isupiro huko mpunga tu mnalima huko, ukizama humu huko dadeki. Umeelewa? Unazama nani pale mpiga sana mpunga, unakuta basera na kesi yake nyingine umemleta pale. Umeona? Pale mnakuwa mnakaa sasa, mnasubiria karandinga sasa, umeelewa? Kuelekea sero, kuelekea jela, kuelekea Chiparanga kwa bwana jela hapo.
Angana.
We vipi wewe demu unakuja kipipipimbi hapa? Unaita mtezi hapa. Hii maskani hii hapa, sio unakuja tu kifofo unaingia maskani za watu unaiteta majina. Huyu demu vipi nyinyi mnamuelewa wanangu?
Naomba uniambie Angana, mume wangu umempeleka wapi?
Unaniuliza habari za mume wako. Sikiliza wewe demu, mimi sio mbaya, umesikia? Mimi sio mbaya. Ila watu wote wanataka tu mimi niwe mbaya na mimi nakuwa mbaya vile vile, umeelewa? Lakini ujue kabisa mimi sio mbaya. Sikiliza bwana wako yuko kwa Dr. Nyakaziribe huko. Sikiliza.
Angana, mimi sitaki maelezo. Mume wangu yuko wapi?
Sitaki maelezo, si ndio? Nitakutindua sasa hivi hapa, umeelewa? Nitakutindua, nakwambia ukweli, angalia. Utapoteza. Sio watu wengine tuna hasara, mimi sina cha kupoteza, umeelewa? Ukija hapa unakuja maheshima yako furu. Sio unaongeongea kifara tunaita. Nyinyi mnamuelewa huyu? Ule mvipi? Nimekwambia nenda kwa Dr. Nyakaziribe.
Mimi sijui.
Kwa hiyo upajui. Upajui sina kuuliza, si ndio?
Ndio.
Upajui, si ndio? Twende nikupeleke. Twende nikupeleke sasa.
Haya, mnapelekana wapi na huyu mwanamke?
Mimi sina mpeleka kwa Dr. Nyakaziribe huyu.
Wewe Angana wewe. Unampeleka wapi huyu?
Wewe unauliza uliza nini sasa? Unauliza nini sasa? Unauliza nini?
Kumbe ndio maana unamwekea sana wivu Kitwe ili utembee na mke wake. Unamkunguta mkaka watu mbele za watu. Hivi we unaenda naye wapi mume wangu?
Naomba usikize kwa makini. Mimi sina shida na mume wako. Ananipeleka alipo mume wangu.
Anakupeleka alipo mume wako eh. Sasa nakuomba Angana. Mimi namchukua binti nampeleka kwa mume wake.
Nishasota sana na jela ndo imenikuza, maishani mwangu sina cha kupoteza.
Wewe urudi nyumbani uende ukaangalie biashara. Sasa acha kufanya biashara upigane na watu. Twende.
Nishasota sana na dunia ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha kupoteza.
Acha ufara wewe. Yaani unanipandishia kabisa eti unaniwakia eti. Yaani unaacha kabisa eti mimi niache kwenda kwa masera, unaniambia niende kafanye biashara.
Dele nashinda maskani, ukishoboka mwana wana dele nashinda maskani, ukishoboka mwana wana kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua.
Wewe unaniambia nini sasa? Chukua time wewe, achana na mimi. Mimi naitwa Rich Angana sasa. Mimi naitwa Rich Angana, mzee wa kucherega cherega sasa. Mimi wa leo. Mimi wa leo nakuuliza. Achana na mimi wewe.
Yeah. Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Mwanangu nakatiza tu kona pale nakutana na Viki njiani. Alijua mimi nampeleka yule mtoto Ronje. Umeelewa?
Sasa ikawaje?
Nimemtema sasa, nikamwambia huyu yuko naenda naye kwa Dr. nani yule mnamuita yule pale juu. Nikamwambia sebenza naye, akasebenza. Mimi mzee ananiambia tu ule wako anapiga biti eti Viki na yeye eti niende nikakae kwa walevi pale.
Eti nini biashara. Wale wenyewe si unajua wamechoka wale. Nikamwambia mimi siendi, ndio unaona nimetimba naenda kwa Basera hapo, nimekuja kutimba kwa Basera. Mimi wa leo.
Sema nini ujue blaza? Yaani wewe umeenda longi. Yaani alivyokuambia ukakae pale kwenye biashara. Yaani wewe ungeenda. Yaani wewe umeacha kwenda umekuja huku. Yaani wakati mwingine unapoteza ujue blaza.
Sikiliza mwanangu, wale walevi pale wamechoka wale, si unaona wenyewe mapombe machafu yale wanakunywa. Yaani mapafu yote yale mbaki manyavu tu. Naweza nikazama pakati tukachanga mwanangu mdizi bwa hapo. Umeelewa? Alafu saizi mwanangu ghafla tu mzee unarudi Kiparanga. Ukirudi Kiparanga mwanangu na msara wa mtu umebeba mgongo, umebeba moyo wake. Ah mwanangu sio leo hiyo ndio basi. Unaenda kausha mpaka jaji lini sasa? Si bora nikaushe tu kwa wiki hapa. Ngoja kwanza yule fara nilichukua simu yake. Oya. Mwenye simu yuko ICU. Mfuata ICU huko. Mwanangu nimechukua simu iko yule fara yule. Shika, tafuta mteja mwanangu, tupate hata mapene sasa hivi tunaongeza ma sports na nini fresh.
Oya sikiliza, ujue mambo ya simu simu mwana huu, kuna vivi line line hivi vijao mwanangu. Kama vipi simu shika.
Kwa hiyo
Ona, sikiliza. Tuanze tulipoishia pale pale, achana na nani simu. Mmeingiaje jela?
hapo niko maisha tu niko sero mahakama pale, si ndio?
Ndio.
Sasa ukitoka pale sero mahakama mwanangu, si maisha choba kwenye mkarandinga. Basi ule mkarandinga mwanangu unatoka ule au vipi? Fasta njiani unasikia kabisa container inaanza pale, container boya, fegi 3 kwa 1, gaja 3 kwa 1, mwenye 10,000 kwa 2,000, umeelewa?
Nifunza maishani mwangu sina gacha kupoteza.
Wakati huo askari naye kule mbele anaita majina, wote unatoka kwenye kitu unachuchumaa pale katikati, mnapiga mistari miwili pale, unakaba sero, umeelewa?
Dile nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana wana dile nashinda maskani ndo maisha yangu, ukishoboka mwana wana kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nishachafua.
Unakaba sero pale moja kwa moja, mnatoa sero pale ndani. Ukifika ndani askari, maana yake yule askari kamaliza doria yake. Anakabidhi kwa mamero wengine, mzee unahesabiwa pale, ukishahesabiwa mzee unaenda kutimba chini ya mkunguja pale, unasubiri kupiga picha. Umeelewa? Piga mapicha mle ndani mwanangu.
Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nishachafua.
Oyo.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Unaona sasa ngani? Ubabe wako uliokuwa nao usiokuwa na msingi wote. Leo hapa hakuna hata mteja mmoja, watu wote wameondoka kwa sababu ya kwako. Yaani uachi, yani kila siku unazua balaa jipya. Sijui mwanaume wa design gani wewe. Hey. Yaani hatari na nusu kabisa. Kwanza nilisahau kitu. Hivi unajua kama yule kijana watu jana ulimuumiza sana. Afu wewe Angana upoje wewe? Yaani umempiga mkaka watu mpaka umemuumiza.
Wewe usijifanye unaangalia watu wengine wewe. Wewe mbona una shobo muda mrefu, mimi najua tu. Yaani unafikiri utani? Mimi nakueleza kabisa makodi yote kukuhusu wewe mimi najua. Umeona? Kodi zote nimepewa, mimi nafahamu makodi mazima yani na mtoto Kitwe yule, umeelewa? Wewe na mtoto Kitwe yule unafikiri mimi sijui kitu?
Kitu gani kinachoendelea?
Kitu gani kinachoendelea unauliza wazungu Ulaya? Achana na mimi wewe. Unauliza Ulaya kuna wazungu tu mara zote ndio kwao sasa. Umeelewa? Nakulambisha dawa kabisa wewe unajua. Mimi ndio Rich Angana sasa, mzee wa kucherega cherega sasa, wa kucherega na Pepsi. Umeelewa? Yaani nikueleze kitu. Muda wote mimi niko Masero namba 6 kwa Masera pale. Nasikia habari zako na mtoto Kitwe yule. Mtoto Kitwe alafu unambembenda mtoto wa watu ujue. Umeelewa?
Hivi nikwambie kitu Angana, unajua kuna watu waongo sana.
Najua mpango mzima.
Wewe dada Viki.
Umeelewa?
Dada Viki.
Oh!
Njoo mara moja hapa.
Utakuja kumuumiza mtoto wa watu bure.
Nenda unaitwa na bwana zako huko, unajifanya wateja hapa lakini wewe vipi wewe? Unaniona kama mimi vile ukamu, si ndio? Yaani anachukulia mimi kama vile ndo nimefika nilikuwa kama baridi nini. Alafu ananitia habari zake za kijinga hapa, anachukulia mimi baridi sana, si ndio? Huyu vipi huyu? Mimi naitwa Rich Angana sasa.
Haya.
Mimi naitwa Rich Angana. Shauri yako. Utapoteza.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Yaani Angana wewe, mimi nachoshukuru kitu kimoja tu mwanaume wewe. Kumbe unanionea wivu eh? Nimegundua kitu kwa unanipenda. Tena unanipenda sana Angana. Hey, Angana!
Achana na mimi sasa. Akupende nani wewe?
Angana!
Akupende nani?
Si wewe unanipenda nani zaidi yako?
Nenda zako hapa. Toka zako. Kwanza sasa nataka nichukue pinskari sasa hivi. Nataka nichukue mtoto mkuu wa wilaya yule mwenye kidoti yule mtoto white yule. Jokate Mwegelo sasa kulia barida. Mimi naitwa Rich Angana sasa, mzee wa kuchereka cherega sasa, mzee wa sero namba 6 kwa Masera hapo. Oyo.
Kwanza nimevamisi sero halafu.
Yangu hakuna asiyenijua,
Si saizi naiba hata chemri tu nirudi zangu sero. Oyo. Mimi wa leo.
yeah. Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Unajua nini? Jana niliwaachia pale kwenye mapicha pale, si ndio?
Kwenye mapicha kwenye mkungu nini sijui.
Pale kwenye mkungu umepigwa picha. Uko zako pale ni sasa kinachofuata hapo. Unakuja kuandika maurithi. Leo maurithi.
Wewe lazima uandike maulisi wako nini nini.
Maurithi kwanza piga magoti kwanza tuangalie angalia.
Baba ushaanza bwana, ushaanza bwana.
Piga magoti acha mambo ya kifara. Nitakupasua, umeelewa mdogo wangu? Angalia kabisa, yani niangalie ngana afu nachukulia kwa mbali.
Alafu blaza vijana siku hizi jeuri jeuri kweli.
Huyu dogo mimi nampigisha magoti unajua kwa nini huyu? Huyu mtoto amevaa uniform. Umeelewa? Anakuja na uniform afu ana muhuri kabisa kwa kifuani hapo. Umeelewa? Yote ikutuchora tu alafu anachukulia kama barida sisi tunavyokaa hapa, umeelewa? Angalia hata mwenzie huyo hapo. Mwenzie amekuja amevaa kimaskani nini ametoa ingawa katoboa mapini ya fresh. Umeelewa?
Ankali, ngoja nikufahamishe jambo. Unajua tangia ulivyokuwa zako huko Sega Dance, sijui Sega Dance, mimi hapa kitambo. Waulize masela hapa. Mimi wa leo. Mimi wa leo. Waulize masela hapa. Oyo.
Ushanigeuza babu yako sasa unaleta mautani, si ndio? Unachukulia mjomba wako sasa.
Wazingua bwana.
Sikilizeni tena leo na dogo. Utaka simama fara wewe.
Ngoja nichuchumae mimi.
Unazingua, si ndio?
Ushaanza.
Siku hizi unaniona mjomba wako siku hizi eti unanifananisha na marehemu babu yako, si ndio?
Oya, sikia, achana naye dogo leo.
Dogo vipi huyu?
Tuendelee na historia yetu eh.
Basi mwanangu pale kuandika urithi, wewe si umeniuliza maurithi?
Ndio.
Unaandika maurithi pale usifikiri urithi si eti si chati bibi yako atarisi. Sijui uandike si kitu gani si akalisi ndugu yako. Sio hivyo.
Sasa
Urithi yani unaulizwa majina, jina lako nani? Unakaa wapi? Jina lako la pili, la babako. Mwenyekiti wako mtaa nani? Jina maarufu nani? Ukumbuke hayo yote ujue. Usipokumbuka hayo mwanangu, siku ya kutoka wanakuja kuuliza sasa, umeelewa? Wanakuuliza siku ya kutoka maswali yale yale, kosea moja sasa. Unarudi kiparanga. Wewe sio wa kutoka tena. Ndio maana yake.
Kwa hiyo blaza, yani maswali yani unavyoulizwa ni hadi siku unataka kutoka yani, au sio? Yaani wewe ya claim tu hivyo hivyo.
Ndio maana yake.
Ah, ushakuwa mtihani baba.
Ukikosea moja unarudi kiparanga mpaka siku upatie ndio utakuwa wewe.
Ah.
Na hapo sio mpaka uitwe jina ujue.
Ushakuwa mtihani.
Angalia sasa, ndio maana naambia nyinyi kama vipi nyie tembeleeni sero, sio mambo ya kifara.
Dogo, umesikia mambo hayo?
Oye.
Nasikia mshafahamu, mshafahamu.
Wewe sema shafahamu, shafahamu.
Ni wa kitambo lakini mimi.
Kaza shule, acha mambo ya kifara wewe.
Sasa uandika urithi huko kwani wewe unataka kufa? Mpaka uandike urithi.
Hayo mambo ya ngome, si umemsikia anapokuambia?
Ah.
Yaani ujumbe, sijui mwenyekiti, mtaa unaotoka na mazingira yalikopo, usisahau sasa. Wewe tena wewe dogo kweli anazingua kichwa.
Sema nini blaza? Sisi tutakaza au unasema nini dogo Mpemba?
Ndo vile vile.
Ndio muelewe sasa.
Eh, hivyo.
Sio unanitikia tu. Sasa sikiliza wanangu, mimi nimemaliza hapa kwa leo, mimi nasema. Sasa naenda zangu kwa Pinskari.
Ah.
Mama.
Uende kwa nani?
Pinskari.
Piskari, sio piskari. Sio habari zako blaza bwana. Sema vipi?
Sasa nini?
Mimi naenda kwa piskari.
Ah, sasa unajua mimi kitambo Masero, umeelewa?
Ah, mazee.
Mimi nilikuwa najua Pinskari. Umeelewa? Lakini hivyo hivyo Pinskari, mama Viki, mama wa kusebenza. Mama Viki, mama wa kusebenza mwenyewe. Mama wa kuumiza, unajua anaumiza Viki pale, ni maji machafu ile wanakunywa pale. Mimi hata sepi wanangu. Kuna hiyo hapo. Piga hiyo hapo, kuna deki ile hiyo hapo, kuna deki. Dogo gusa basi na wewe. Ah, mimi wa leo.
Na mie huku.
Rick Changana. Ndio nataka kugusa.
Ehe.
Gusa hilo hapo mdogo. Mimi wa leo. Mimi nasebenza wanangu.
Ah.
Fara, unaleta mambo ya kijinga uko kangana boy. Utapoteza mdogo wangu. Mimi na hasara. Unafikiri utani? Mimi na hasara mdogo wangu. Mimi sio wa leo. Oyo. Acha zako wewe. Mimi nateleza wanangu zako kupiskari baba Viki.
Ah. Mzee wa kudongoroka.
Ah.
Mzee wa kitonga.
Tuliza mshoro. Umeelewa? Tuliza nyoro, tuliza mshoro. Tulia kama maji yalivyotulia kwenye nini, kwenye mtungi. Hapo unajua dogo toka nakuja hapo dogo sijamuona na skanka huyo.
Ah, msijazoea vitu vigumu.
Huyo akija maskani kazi yake kucheza kamari tu basi.
Oye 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 dogo, sikia wewe.
Dogo, shika skanka. Shika skanka.
Sikia ujue, au sio? Wewe hapo wenyewe ni kamkubwa yani. Anavyokugia kazi yani lazima ufanyeje? Uchukue kazi nini ufanye mpango. Kwa anavyokuambia uchukue sio unabishabisha yani.
Shika skanka, acha kwa kurejelea pale. Angalia sasa mikono yake.
Oya blaza, huyo kashazoea mafuta huyo. Mafuta ya nazi na mambo yake, mambo vitu hivyo anavielewa. Anakutia balaa sasa hivi huyo.
Angalia vidole sana mviweka. Angalia. Angalia utapoteza mdogo wangu, utapoteza mdogo wangu. Oyo, utapoteza shauri yako. Shauri yako. Jana tulisia wapi jana?
Mambo ya mkunguni sijui nini.
Hamna bwana, alikuwa pale kwenye masuala ya ulisi.
Kwenye urithi sasa. Sasa ukimaliza pale mwanangu, unasikia oya. Wapeleke kule kati hawa kule kwenye vigunia kule. Mwanangu, fasta oya, peleka songa watu, songa watu.
Wewe.
Acha bwana, afu hizi kanga na mnanimalizie.
Yaani sio anavuta yani anatoa moshi.
Inaipiga denda.
Wewe kama kitu hujui mbona uache tu, unapoteza moshi wa watu vipi?
Aache vipi bi mkubwa wakati mwenyewe hapo akaja maskani lazima ale vitu na maisha ndo yaende.
Sasa kama si yani kuacha yani mna maana ondoke maskani, kwa lazima kuishi maskani hapa?
Kwa hiyo aache.
Ndio, atoke.
So hivyo bi mkubwa ni hapo kizazi au sio bwana, kinakuja kutungamana maisha yanaenda.
Blaza, umenikazia mimi unakuja kumpa huyu. Cheka sana anavyofanya.
Utakula baadaye. Sawa. Sasa kutoka pale unapelekwa kwenye vigunia sasa. Umeelewa? Pelekwa kule mwanangu, kumbe wakati mchongo mzima wakati mko kwenye karandinga pale, container inajitangaza. Kumbe wale mamwera wanaona. Ukiingia ndani wale wajinga wanapiga tero brother, unapigwa tero, tero tero wenyewe sasa. Wale wamesomea kwanza ma professional, umeelewa? Ukifika pale chuchuma, inuka, chuchuma, inuka, chuchuma, inuka, basi pale pale container na boya kateme mzigo pale, kateme mzigo. Usichezee mimi. Kabadilika hapo nani meja mkuu. Simuite afande nigenda asije kanigonga makozi. Na meja mkuu majina yako matatu kule. Umeelewa? Basi pale mwanangu umeshapigwa tero pale. Sasa ndio mnaandaliwa sasa pale. Umeona? Hiyo siku ya ngapi hiyo?
Oya masela, masela.
Umeelewa?
Naona giza.
Nini?
Oho.
Angalia.
Balaa.
Angalia, angalia sasa.
Naombeni tochi, naombeni tochi, nitaka niende zangu markiti nikavue ndoano.
Wewe.
Sikilizeni mwanangu, sawa? Sikilizeni mwanangu, sikilizeni. Huyu mimi hapa nasonga naye wapi? Nasonga naye kwa mataaga. Unaliona anapocheka kifara. Angalia.
Mbona cheka?
Fara kweli huyu. Yaani dogo fara unajua.
Blaza nilikwambia, yani blaza nilikwambia.
Oya, hebu twende kwa atazingua hapa wanangu, tulie.
Niache nasikia baridi, acha nifungue.
Hebu inuka bana.
Nasikia baridi, acha nguo zangu nasikia baridi, mwenzenu ngoja nifungue.
Unamuona huyu?
Oya blaza nilikwambia, yaani huo moshi wote kapoteza bure hapo.
Hiyo. Wewe inuka bana, acha mambo yako ya kifara hapa. Inuka. Inuka bana.
Tembea huko.
Inuka. Inuka bana wewe. Bana inuka. Tembea, ondoka hapo, ndio ujinga wako hapa. Tuto baba kifarafara sisi.
Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Mama, yule jamaa ambaye amemfundisha mdogo wangu kuvuta bangi, huyu ndo mke wake. Kwa maana hiyo ukimkosa kule kijiweni huwa anapatikana hapa, kwa sababu huyu ndo mtu wake na hapa ndipo anapoishi na ubibie ndipo anapofanyia biashara kila siku.
Haya, niambie mjalana. Kwa nini mtoto wangu akavutishwa bangi na bwana wako, sijui mume wako, utajijua wewe mwenyewe. Kwa kutoka na mimi nimekuja hapa na maana. Nimetoka hapa mie mpaka kijiweni kwake, hangai huyo sijui nani sijamkuta. Ila ndo nimekuja hapa kukwambia wewe baraka zako pamoja na mume wako. Umwambie huyo huyo mchumba wako sijui mume wako kama mimi mtoto wangu ameshakuwa tayari chizi kwa ajili ya mtu wako wewe. Na lingine nimeshaenda polisi tayari. Hapa nilipo halabi nayo kila kitu mimi cha na serikali nayo. Sasa nakwambia kitu kimoja, nitafute bwanako aliko au mpeleke huko taarifa zake aliko. Mwanao huyo Mume wako mwanangu mimi yuko hatarini, na hata hivyo kama hajapatikana mume wako utaona kitachotokea.
Mimi nataka niulize kitu swali moja tu. Huyo mwanao kwa maskani aliitwa? Eh? Au kuna mtu alimfuata aende kwa maskani? Sikaenda mwenyewe. Basi kama mjalana mjalana mtoto wako.
Wewe dada, heshima kitu cha bure.
Umenielewa eh? Hey.
Sisi tumekuja hapa kiustaarabu kabisa, sasa kutuharibia siku. Mama, hebu tuondoke, nisije nikampiga mtu bure.
Sasa nakwambia hivi, kama mimi mjalana, kama mimi nikwambia mchezi, sasa mimi nakwambia kija atanitambua kama mimi Mpemba au nani.
Twende mama, twende.
Bibi nenda we. Ah. Yamekushinda maisha utaleta mambo yangu.
Yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Unajua nini? Yule dogo nimemfikisha kwa madha wake. Nimesonga naye yule namburuza tu mpaka pale nimemfikia nikamtema kwa madha wake. Madha wake nikamwelekeza, sikiliza. Angalia mwanao huyu. Huyu mwanao haendi Basikonga wala nini. Anasemeza kwa masera tu. Wakati wanauza mavitumbua hapa ndio dogo akasome, afu shule hataki. Sio unaelewa? Mimi nikamtema. Umeona? Nikamwambia bibi mkubwa huyu mtoto akija kijua namzingua. Umeelewa? Alafu wanangu niambie kitu, unajua nini? Pamoja na yote mnazuga, sio wengine tulichapoteza kitambo.
Sema nini blaza?
Sikiliza kwanza, tulichapoteza kitambo. Umeelewa? Jela sio kuzuri. Nielekeze, ulikuwa unanielekeza nini?
Yaani kwa hiyo ulivyompeleka pale mamake nini hajasema kitu chochote.
Mazake si nimemuelekeza udogo, mimi akija nampasua, ataongea mbele ya Anganaboy. Sasa hiyo sio mimi sasa hiyo. Shaka huko alikuwa kama simba mwanangu. Yaani mimi mkubwa wake ndio nimwangalie kwenye kona yeye. Kwa sababu anamlea vibaya yule mtoto. Sasa sisi walimu ulimwengu sasa nimempeleka pale. Alafu jana tumechia kwenye mida ile, nimewachia wapi ile mida ile?
Ulisema kaa chini afu akaambiwa pale.
Ile ndio mida yake sasa ile watu ndio mnaenda kutimba pale. Mlango wenyewe unatia dori hivi. Ule wako sasa ubonyeze mara ya pili. Tuchezea vitasa. Umeelewa?
Kwa hiyo unaona mara moja tu
Piga mara moja tu ya sheria jela, uongo mlango ugongo mara mbili, mara mbili unakula vitasa wewe. Kwa nini unauharibu mlango, unaumiza mlango na wenyewe una maumivu kama wewe?
So.
Umeelewa? Hiyo mara moja tu, sio unaupiga piga mara kwa mara. Ukiugonga na wenyewe wanakulipizia. Hiyo mara moja tu. Unafika unazama ndani. Umeelewa? Ile ndio sero namba mbili spare hapo sasa. Mimi ndio nazama hapo. Niko na wanangu hapo. Napiga maji. Ah, angalia kwa mbele hivi na mwana mwamba mwenyewe Athmani Tyson huyo. Ayo. Huyo mwili nyumba mwanangu huyo. Huyo mapuchapu kama 500. Umeelewa? Yule ndo askari sero namba mbili hapo spare. Umeelewa? Nakaa kwa pembeni hivi namwangalia mwanangu mwenyewe Pius huyo Domba na Raymond Kongonkara. Tia hiyo hapo. Hiyo hapo.
Ana faida wewe.
Mwana wa faida huyo Kongonkara huyo. Umeelewa? Naangalia hapa, naangalia mzee Thomas Walimbugu huyo. Nimetoka pembeni mzee namwangalia Gaby Weira. Umeona? Namwangalia pembeni hivi namuona mjomba wetu Mabreka. Ah! Kama nasua hivi. Umeelewa?
Oya bi mkubwa. Yaani watu wanakupanga.
Na hizo namba.
yaani mimi kama mimi mwenyewe niko ndani yani.
Hizo namba hizo. Kuna brother mwenyewe huyo mkubwa mwenyewe anaitwa Dame huyo. Mtoto Siza hapo.
Mwili mkubwa kama Dame
Umeelewa? Huyo ndio hilo sasa ndio mambo yenyewe hilo. Yuko kati pale. Umeelewa?
Dame mwenyewe Van Damme.
Dame mchizi.
Kwa blaza, hebu ngoja kwanza. Kwa blaza Van Damme yule toka, yani kesi yake ile ile.
Ndio maana yake. Umeelewa? Issue ile ile mwanangu, sema naambia jana sio kuzuri.
Eh bwana.
Acha mwanangu ile ile. Umeelewa mwanangu Dame huyo mnyama.
Unajua blaza kakaa yule.
Umeona? Hiyo kawaida tu, umeelewa? Ila sema nikwambia nini wanangu? Sio sio pazuri.
Sio pasu.
Sio sio pazuri. Umeelewa? Msipende ugomvi na jamhuri. Umeelewa? Jamhuri ya sehemu. Umeelewa? Jamhuri mzee wa ganzi. Anakupeleka mzee unakutana na Pilato. Wewe mwenye jamhuri muoni. Unafikiri jamhuri wewe umewahi kumuona jamhuri?
Sasa nimuone mimi namjulia afya blaza.
Ndio shauri yako, hakuna anayemjua jamhuri lakini anakuadhibu.
Wewe mwenyewe unajua ya Jamhuri.
Umeelewa? Mimi mwenyewe sinapiga makonzi kila siku. Sasa angalia na wale masera ndio nilikuwa nao tunaingia wote siku hiyo kati pale maskani, home pale. Namba 6, namba 2, namba ngapi? Naingia nao masera pale ndo akajua mimi kontawa. Umeelewa? Wote wamekwenda Mandazi Road bwana. Tulia Mandazi Road hivi ni mkaza zangu pembeni pale mfalme tena. Niko zangu home nyumbani kwetu.
Kwa mamdogo, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa kila mtu.
Ngoja nauliza hivi hapo Mandazi Road, yani na maana hiyo matokeo yake ndio kwenda kusleep au
Sikilizeni niwaambie, sawa?
Oya kampuni mbona umalizie babu?
Sikiliza tunamaliza wanangu, lakini sikilizeni naomba kitu cha ukweli kabisa, sio wafichi.
sasa wewe si unajibu tu.
Oya, uniform hapa.
Oya, uniform dogo sio ushampeleka. Mimi nauliza pale ndo mnaenda kulala baada hapo.
Mimi sio wa leo. Mamwera wanakuja hapa, mimi nawaambia dakika kadhaa tu mnachukuliwa. Kama vipi jikataeni. Mimi mwenyewe nimeshazoea.
Oya.
Hamtaki kaeni.
Oya brother Lisi mbona tuzingua?
Mimi sina waambia sasa. Shauri yenu.
Oya sema nini?
Mimi nakula fegi.
Mimi naye mkubwa unaweza kuwa nini mdogo wangu?
Mimi mwenzio na hamu nimechoka parudi zangu sero, ila nasikia harufu.
Sema mimi mwanafunzi.
Wewe tembea, wewe mwanafunzi utaenda sero utaongea nini?
Ah, mimi mwanafunzi bwana.
Wewe vipi mdogo wangu? Mimi nawaelekeza mnachukulia baridi hapa. Hii vipi wadogo nyie? Mtu apende vipi sasa? Mnataka kwenda sero, twendeni tu. Twendeni kule mkakutana na mimi mamba mwenyewe, uone kama nakuwa nawajua na wakataa tu.
Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua.
Mimi wa leo.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga
Alafu mbona hata mambo ya kipara uone hata story hiyo ukae kwenye story.
Ah, mimi sio mkaji sana kwenye bunge lenu. Mimi sasa hivi najichenga. Kuna mtu anataka nikamnyooshe.
Eti ananyoosha na yeye. Kwa hiyo ananyoosha na yeye siku hizi eti.
Nyosha wapi? Tuona hivyo kuna mtu anataka kwenda kudanga huko. We nenda kadange kama vipi, baadaye utuletee mapene hapa si turuke na ganja. Au sio dogo?
Hakuna kitu kama hicho wewe. Wewe mtoto mbona mzuri tu. Unaenda kudanga vipi sasa? Angalia soma Sikonga wewe, angalia mwenzio huyu mama nani huyu alikuwa katibu mkuu si Umoja Mataifa, kuna msikia kwenye kwa TV jela huko. Mama Asha Rose Migiro. Umeelewa? Angalia sasa huyu mwingine demu tu. Nani huyu Tulia Ackson huyo yuko bungeni hapo anasebenza hapo. Wabunge wote wamekaa wanamsikiliza, uliza swali, anauliza unafahamu mchezo ni wewe ungesoma ingekuwaje sasa? Umeelewa? Na wewe unakuwa kama hivyo hivyo. Angalia president Mama Samia huyo, rais wa nchi, unafikiri angekuwa amekaa pale urais bila kusoma mdogo wangu? Eh? Angalia na kwa taarifa yako sasa ninachokuelekeza sasa hizi, kwa taarifa yako mdogo wangu ninachokuelekeza, naoa muda sio mrefu.
Unamuona?
Mtoto mmoja hivi kipindi ni peace kali. Jokate Mwegere mkuu wa wilaya huyo. Mimi wa leo mtoto Jokate huyo. Kama niko naye baba mitaa anahutubia pale, mimi niko zangu.
Oya blaza. Kwa hiyo Viki inakuwa?
Ndaoa Viki wapi? Viki mbora nyoka yule braki.
Ah.
Mimi ndaoa mbora nyoka mwanangu, hata ungekuwa wewe.
Oya basi.
Eh?
Mimi acha nichenge, naona basi anaanza kunikanyagia.
Unaenda kudanga wakati mwenzio Tulia Ackson amekaa bungeni pale anawakimbiza. Jeuri yako, jeuri yako.
Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua.
Mimi ndio nakuelekeza.
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Shauri yenu nawaambia. Mnanikuta mzee niko zangu peponi pale, Mtume Muhammad ndio anani peponi hiyo.
Ah.
Shauri yenu.
Wewe utakuona zingua.
Masela, Masela, salama nye.
Alafu wewe ndugu sikiliza nikwambie, sawa? Nakuelekeza sasa leo ndo nataka unipe ticket ya kwenda jela. Umeelewa? Mimi siwezi kwenda jela kwa kesi za kusingiziwa, sasa naenda na kesi pure kabisa. Umeelewa? Sio ile unaenda kwa bibi mkubwa wako si nini? Umeelewa?
Sikiliza Ankari, unataka kuniua bure, mimi sina makosa. Nataka kile kitu cha jana niende zangu chooni nikavutie chooni, kama kucheka nikacheke huko, lakini
Ujue udogo unazingua wewe. Umesikia? Yaani kilichokuwepo hapa usio bwana, sio tumekaa maskani hapa afu umekuja ujue. Au sio bwana, stimu zetu vipi? Ushazirusha. Umesikia? Afu yule baba yenyewe ushaambiwa na kaka mkubwa ni. Hadi kwenu kwa kupeleka. Ujue afu mamako kaleta maseke sana, katuletea wazee au sio?
Sikiliza dogo. Mwenzako katuletea kipila hapa jana tulivyoondoka. Alafu wewe unakuja hapa unakuja kufanya nini?
sikiliza.
Sikiliza, usinibishie. Hii maskani haikutaki. Hatukutaki hii maskani. Mwanzo na mwisho leo kanyaga hii maskani.
Afu sikiliza kwanza mimi.
Jikatae.
Wewe unazingua.
Chapa lapa.
Nipatie na mimi hiyo steam basi, nataka niende zangu na
Unamsikia udogo?
Tazarau.
Wewe dogo sikiliza nikueleze kitu. Unajua kesi ya bangi wewe? Kesi ya bangi unajua madhara yake. Zamani ilikuwa sio sawa, sasa hivi imebadilishwa ile, umeelewa? Bangi imebadilishwa sheria yake sasa hivi. Ukichomeshwa tu madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya hamna dhamana. Umeelewa? Utakaa sero mpaka uoze mpaka hiyo kesi iishe, umeelewa? Sasa sikiliza, usitotee msara, chukua time.
Oya kampuni.
mimi siendi bwana, nipatie.
Oya unajua unatazarau ujue au sio?
Jikatae dogo. Unajua dogo, hapo dogo, chukua time dogo. Inuka, inuka, chukua time. Inuka bana.
Nafua, nafua.
Inuka, inuka, inuka.
Nainuka sasa, mbona kwa hivyo?
Inuka. Muinue, piga sarara huyo. Piga sarara.
Ukitoroka mwanani
Usikanyage tena hii maskani dogo.
Leta ufara huyu dogo na maskani unachukulia maskani baridi. Hii maskani ya wauni sasa. Sisi tumeshindikana udogo.
Kwanza
Shauri yako. Unaleta gozi gozi hapa.
Yeah. Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua.
Wewe dogo vipi?
Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo.
Angana. Hivi wewe tabia zako za kishenzi utaacha lini? Eh? Yaani wewe kutwa kucha kutafuta makesi tu. Mara leo umefanya hivi, mara leo umempiga yule, mara kila siku kutafuta kesi mpya. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Wewe usitafute kesi ndogo ndogo. Mara leo umempiga yule, mara leo umempiga nani? Wewe tafuta tu kesi yako moja kubwa rasmi kabisa ambayo itakutosha wewe. Umeona? Wewe usipate tabu ya kumpiga mtu. Wewe mkamate tu mtu mmoja muue, au utafuta mtu wote mbake. Utapata kesi yako moja smart kabisa. Tena itakupendeza kweli kweli. Na ukishapelekwa polisi, ukifika kule mahakamani, na kuomba usikatae ukishafikishwa pale mbele ya mahakama. Usigune na wala usikohoe. Kubali tu moja kwa moja. Maana ukishakubali, ukishapigwa nyundo zako zinazokutosheleza wewe, utakwenda kutokomea huko mbele kwa mbele. Si unaipenda jela babangu? Eh? Basi wewe itafute tu kesi hiyo niliyokuambia. Wala usipate shida. Eh? Yaani mwanaume wewe, mimi niseme mchana niseme usiku, uelewi kwa sababu gani? Mwenzangu, ifike mahala tuoneane huruma.
Mimi long time watu wananiambia Viki mchawi. Nikaona kama nakuzushia hivi, lakini kumbe mchawi kweli. Uongo. Wewe huwezi kuniambia habari za kifara kama hizo wewe. Unanijua unanitania mimi. Sikiliza nikwambie, nikaona nataka mauraia ya Seru kitambo tu. Mauraia ya Seru ningeyapata kitambo tu sasa. Umeelewa? Sema sitaki tu. Alafu kubaka ushamba. Wanawake waliojaa matauni hawa unakwenda kubaka vipi sasa? Au uende ukachukue uhai wa mtu, midhambi yake huko ametoka kufanya midhambi yake huko, aniletee mimi ya nini sasa? Ukikaa ongea mambo ya maana, sio unaongea vitu vya kijinga, umeelewa? Angalia sasa utapoteza. Oyo. Mimi wa leo
Hivi Angana, nataka nikuulize swali moja tu. Unachojivunia we hasa kikubwa mno kitu gani?
sina cha kupoteza.
Shasota sana na jela ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha
Mimi sina cha kupoteza sasa. Wewe unavyoniangalia mimi unanionaje? Mimi sina cha father, wala sina cha mother, wala sina cha mjomba, wala cha shangazi. Mimi mwenyewe sijijui Muislamu au Mkristo.
Shasota sana na jela ndo imenifunza, maishani mwangu sina cha
Umeelewa? Mimi nipo long time yani hapa niko zangu tunakuwa mastendi kuna kwenda majera huko, narudi nakuwa tu hapa. Sasa napoteza nini sasa?
ile nashindwa
Mimi mwenyewe mzigo tu hapo, ukimaliza basi imekwisha, ndio hivyo. Sasa unataka uniletea nini sasa? Unataka watu wengine waishi maisha kama ya kwangu?
nashinda maisha yangu, nikishoboka
Acha ufara wewe, sio unaongeongea tu ujinga. Au unataka nikiamua kupotelea kule long time tu.
kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua.
Mimi wa leo. Unanichukulia baridi mimi wa leo. Acha zako wewe.
Yeah. Kwa matukio yangu hakuna asiyenijua, magereza yote tayari nishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo,
Da. Bwana, kumbe jela noma eh.
Jela noma.
wananitanga nabo.
Jela noma sana tu. Umeelewa? Yaani noma, noma sana tu. Umeona? Kwa sababu sasa ngoja nikupe sheria sasa. Hapo mko wapi ujue? Mko kule sasa chuo nini uko toi kule. Umeelewa? Ndio unaanza kupewa sheria kwanza. Kwa mfano. Umeelewa? Askari jela sio afande kule. Ukimuta afande sasa na kumtukana unatakiwa uadhibiwe.
Eh bwana.
Ndio maana yake. Kule anaitwa meja, mkuu au baba. Umeelewa? Sio unarekebishana tabia, ndio unarekebishwa tabia. Umeelewa? Hiyo sheria namba 1. Namba 2, vyoo viko viwili. Kimoja pale unakuta kwa ajili ya maji maji tu. Yaani utatema mate, utakojoa, utapiga mswaki, utaoga. Ole wako uachie mzigo. Umeelewa? Choo cha pili ukikikuta pale ndio kwa ajili ya kuachia mzigo. Sheria namba 3 ndio unakuta kama pale ndio kuna kanda mbili nishaambia pale, kanda mbili zile ziko 4, ukichungulia tu. Ukiona kama kanda mbili hamna hazipo, rudi nyuma usije ukaadhibiwa. Umeelewa? Kwa hiyo sero kule hakuna kubabalizana. Yaani duniani hapa sheria ziko sehemu mbili tu. Yaani nidhamu iko sehemu mbili. Iko jela na jeshini. Huko ukiambiwa go go, sio hakuna kubembelezana.
Du. Hoya blaza. Yaani kweli jela noma.
Jela noma. Sio baridi baridi tu. Oyo, sio naangalia tu hapa badogo wanasebenza tu hapa wanafikiri rain. Yaani kule ukizingua mnazinguana. Kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan ndio inatumika hiyo. Ukizingua tunazinguana. Kama si alitoka kwa Jumaa Aweso, alikuwa mbunge waziri wa maji Jumaa Aweso.
Ndo imenifunza maishani mwangu
Yule kwanza nasikia harari.
Umeelewa?
Sina gacha kupoteza,
Muda wote jibawesi yuko marodi tu anasangarai, hakikisha watu wanakunywa maji.
dile nashinda maskani, ukishoboka mwana wa naruka nawe,
Umeelewa? Na ukizingua tunazinguana ndio sero sasa. Oyo. Mimi wa leo. Unajua kuna watu wengine wanadanganya tu wenzao, utasikia jela hawakai wanyama, wanakaa watu. Nenda kaangalie sasa, alafu angalie wanyama, watu wenyewe wanyama au binadamu hao. Oyo, unafanya mchezo nini?
siyenijua vituo vyote tayari nishachafua.
Achana na hizo mwanangu.
Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Keko chata, Kibiti chata, wananitangana boy, wananitangana boy.
Oya blaza.
Oi.
Sema nini ujue blaza wewe unazingua. Au sio? Yaani kama unazingua bora tukuchane tu, au sio bwana? Kwa sababu dogo ujue tulishapanga hapa asije hapa kijiweni. Umeelewa? Alafu wewe leo umekuja naye.
Yaani ina maana hujui kama udogo Mazaka alituletea kipila hapa, alafu nishampiga topu yani.
Yaani wewe mwenyewe kwanza jambo la kwanza au sio bwana? Yaani bi mkubwa wake kakuletea wazee hapa hapa. Au sio? Alafu leo unamkumbatia mkumbatia unakuja naye yani.
Sikilizeni basi, umeelewa?
Sio poa we mtoto kukanyaga hapa maskani bwana.
Mimi najua yote, mimi sio mbwea wa kusema kwamba nisielewe ninachofanya. Huyu dogo kuna kitu, kuna semina nataka niendeshe, semina bila malipo. Huyu dogo lazima asikie. Ndio maana nimekuja naye hapa.
Ndo vile vile.
Au nakosea?
Mimi ndio sina gani kama sisi tushamkanyagia hapa asije?
Basi wewe tulia, huyu hapa kuja ndio anaishia leo. Si ndio unaelewa? Lakini kuna nataka niongee maneno na huyu dogo asikie. Umeelewa? Akisikia huyu inakuwa baridi. Tunawafundisha hao madogo na wenyewe waje kuwa watu fresh.
Au sio? Huwa mfundishe.
Sasa sikiliza sasa, naanza moja baada ya jingine. Leo nimekuja kitofauti leo kwa sababu muda sio mrefu mimi nitakuwa kasisi.
Sawa.
Ndio manake.
Kama maja kwa Mungu natuitia kama vipi njaa tuko au sio bwana?
Sasa sikiliza. Yule mtoto anakuja hapa, huyu mtoto huyu nani huyu?
Student mwenzie, mwanafunzi mwenzake.
Si ndio yule? Yule kwa taarifa yenu sasa hivi nimeshaongea naye yule, nimemwelekeza, nimempa makodi ya kutosha. Sasa hivi ninapokuambia yuko Masikonga. Leo asubuhi mimi mwenyewe nimempeleka Sikonga. Na sasa hivi ametulia na ananielekeza brother. Mimi nimeamua kutema mzigo na napiga Sikonga na yeye anataka aje awe kama Mama Samia Suluhu. Umeelewa?
Takuniambia kacha kudanga yule, maana alikuwa anadangia hadi maticha.
Unaelewa sasa? Sasa yule mtu kwa sababu ni mweka fresh lakini poa. Alafu unakumbuka yule msera yule white yule alikuwa anakaa kwako hapo.
Yule dogo yule.
Yule dogo alikuwa anakaa hapa.
Sasa basi siku ile mlivyokuwa mmetimua hapa mmekimbia. Si alikimbia njia moja na yule demu yule bonge bonge yule si Jadu si mnamuita sijui.
Jadu.
Sasa kumbe yule mwanangu yule mwera. Yule mwera.
Yule white.
Sasa yule Jadu na saizi yuko ndani yule ana bonge la kesi mwanangu, kumbe amekaa hapa anatupekenyua tu. Umeelewa?
Afu bi mkubwa mimi niko pale mtoto namkanyagia yule kuna kaza yani kusema kama mimi namuonea yani au sio?
Ona, sikiliza, yule mtoto hata sura ya kiuaskari hana, ndio maana hata nilimtuma.
Sikiliza, usimfananishe mtu kwa sura, kila mtu na roho yake.
Oya basi bwana, tumsikilize, ongea.
Wewe unaweza ukaamini? Ndio unajua mimi liti ya Ghana sasa. Mzee wa kusemeza, mzee wa kuchereka chereka. Umeona? Sasa narudi kwa huyu dogo huyu. Huyu dogo nimekaa naye toka asubuhi. Nampiga masemina tu. Umeelewa? Nampiga masemina tu akae fresh na huyu dogo tumekubaliana. Au dogo nakataa.
Ndo vile vile.
Sasa je,
Ndio vile vile. Sema nini ujue?
unaelewa?
Sikiliza. Kama blaza akakupanga umeelewa uelewe. Au sio bwana? Sio tena baadaye bi mkubwa wako anakuja hapa anatuletea cheche. Oya, mimi mwenyewe kwa sikubali ujue kama mkubwa.
Wewe tulia barida, mimi nishamaliza. Huyu nishampanga vizuri tu.
Umeanza shule, hamna kutimba tena maskani hapa. Nenda zako skuli huko na wanafunzi wenzio. Sasa sikiliza Rich. Hakuna sheria nyingine yoyote jela.
Kuna sheria nilisahau kuwaelekeza. Kuna mtu mle usiku ule wakati mmekaa sehemu za mahakama, kuna mtu anaitwa Kiherehere huyo. Unamjua Kiherehere wewe?
Sasa kelele blaza, sasa tusimjue kelele, kelele kwenye picha la kindi kila siku tunamuona.
Sio huyo unaozungumza wewe. Huyo sero. Usiku ule wakati mmekaa pale karibu darara, lazima yeye anapita. Utasikia wale wa kwa Mashostito, Kinondoni, Are, Mtaji Simba Jungu, Mbagara, Are, wapenda mademu, Magomeni. Usifikiri anaimba yule. Shauri yako. Ukijua anaimba shauri yako utaoza sero bure.
Sasa akisema hivyo anamaanisha nini?
Yule maana yake ni kwamba kesho wanaenda mahakamani kesho.
Kwa mfano ni Mbagala, mtaji Sibajungu, mahakama ya Mbagala hiyo sasa. Ndio mtaji Sibajungu. Umeelewa? Ukisikia Shosito kwa Mashosito labda Kinondoni hapo. Umeelewa? Yule pale maana yake wewe unaenda unaandika jina kwa ajili ya kwenda mahakamani kesho. Kelele huyo. Kuna kitu nimesahau. Kuna mtu unaitwa mule ndani, kuna mtu unaitwa mchokocho. Unajua mchokocho?
Mchokocho?
Shauri yako ndio maana nakwambia usome. Achana na hizi habari za kingwea hizi. Umeelewa? Kule sio raifu. Umeona? Ule mzigo pale unausaga ule. Umeelewa? Ukimaliza unachukua kopo moja ya maji unamwagia. Ukimwagia unatakiwa ule mtu utakate vile vile kama ulivyokuwa unaurudisha pembeni pale. Alafu ile kopo ya pili sasa ndio unatumia wewe kumalizia mambo yako sasa. Umeelewa? Sasa raifu kidogo ataweza raifu hiyo. Ndio maana udogo nimetoka kuongea naye maskani, udogo abadilike asome. Aende Maskonga, alafu sio huyu.
Oya sikia. Mimi nimeamua kubadilika, sio siri. Hizi habari anazoleta Rich za huko Maselo, mimi siwezi.
Au sio?
Shazoea kitu kidogo posti narudi. Sasa mkenda huko du.
Narudi unaenda kulamba pipi.
Hapana.
Abi mkubwa wewe badilika bi mkubwa. Yaani hapo fresh, umeelewa?
Nabadilika, yani nikirudi nyumbani nini hivi vyote natoa, napiga zangu tu kiliola hata kwa kwenda kuomba nini fresh, sitimi tena maskani hapa.
Pia kwanza bi mkubwa sijamaliza kule Masero kule kuna mainjili. Umeelewa? Yaani ukitaka injili sero ipo. Umeelewa? Shauri yenu ukitaka Qur'ani kuna mashehe mule wanakufundisha kama kawa. Mtu mzima unasikia arifu. Umeelewa? Anaanza arifu.
Basi raha kama ndio hivyo nitaenda zangu kusoma juzuu huko.
Raha wapi wewe dogo, acha zako. Hatujakubaliana nitakushusha. Umeelewa mdogo wangu? Nitakufanyia baraa, mimi na hasara. Na kuelekeza vitu vya msingi alafu unaleta barida barida. Mdogo wangu utakupoteza, utapotea mdogo wangu, shauri yako. Mimi nakukataza sasa uende huko, umeelewa? Au kwanza wewe dini gani wewe?
Mimi Muislamu.
Wewe mwanangu.
Mwenyewe Muislamu.
Wewe bi mkubwa.
Mimi mwenyewe Muislamu ya.
Sasa mimi hapa sasa mimi nataka kuwa kasisi. Umeelewa? Mimi nakuwa Mkristo. Umeelewa? Nakuwa Mkristo. Siku moja mainjili wanatangaza kule manani Masero. Umeelewa? Shauri yenu mtakuja kunikuta mzee nimekaa zangu niko zangu maparadiso hapo. Niko na Yesu. Mimi ndio nanyosha kazi zake pale, kazi za Yesu. Nyosha kazi, shauri yenu.
Yaani utakuwa maajabu.
Shauri maajabu ya nini mwanangu? Ukibadilika bwana Yesu unasogea tu. Pembeni pale kidogo niletee kanzu, mzee unachukua kanzu yako mzee unanyoosha. Niletee divai, mzee umebeba divai umepeleka. Wewe utaki kwa pembeni kwa Mtume Muhammad. Au uwaga unamwekea kahawa peponi. Umeelewa? Umekaa kwa pembeni Mtume Muhammad naomba gahawa. Mzee umetia gahawa unapeleka, utaki mkuu.
Oya, sikia.
Sikiliza bi mkubwa, nisikilize.
Mimi hata nisipike kahawa, nisifulie nguo Mtume Muhammad, mimi kwa bistoli ulionipa nimeshiba, mimi naachana na usela.
Angalia, angalia, angalia.
Nikirudi maskani, bwaga bwaga vyote natupa pembeni, nafumua nywele, natafuta dela lilipo, natinga dela fresh. Habari ndio hiyo.
Umeona?
Kubwa hiyo itikeli yako tu. Yaani hiyo itikeli
Sikiliza mwanangu. Huyu bi mkubwa ameshaamua, sawa?
Nishaamua hivyo.
Mimi na wewe inatakiwa tufanye mpango gani unajua? Hata huyu dogo bado mdogo huyu akasome, umeelewa? Yule mwingine sikachenda Maskonga. Mimi na wewe hapa tunakuwa tunasebenza tauni, tunamletea bi mkubwa anatulia. Wewe umeshakuwa Muislamu. Ni mkuuliza, si wewe umeshakuwa Muislamu, sasa umebadilika maijiri hayo, makuruani. Na mimi tunamhudumia bi mkubwa. Ah, wanangu, badilika mwanangu.
baridi.
Oya mwera sasa.
Naruka nawe tele nashinda maskani, ndo maisha yangu. Ukishoboka mwana wani, yeah. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, vituo vyote tayari nilishachafua, yeah. Kwa matukio yangu hakuna siyenijua, magereza yote tayari nilishachafua. Segerea chata, Ukonga chata, Kiko chata, Kibiti chata, wananitanga nabo, wananitanga nabo, wananitanga nabo.